Sasa bwana, siku za hivi karibuni msanii wa hip hop Nick Mbishi maarufu kama Unju alipokuwa kwenye kipindi cha redio cha East Africa aliulizwa juu ya mahusiano ya D Voice na bidada Lulu Diva. Nick alijibu kuwa Lulu Diva anajishikiza tu kwa kuwa D Voice kajipata. Sasa hii ndo kauli ambayo aliitoa alipokuwa akihojiwa.
Kwa hiyo ukiona mtu yoyote mdada ambaye zama zake zishapita, era ishapita, kasharukaruka, yuko na moja kati yao vijana ambao wanaitwa A-list, ni kujishikiza mzee.
Kwa-
Mzee, ujana wako wote umekula maguchi, mafendi, manini nini, afu uzeeni na msuli wako ndio utakao uzeeke na mtoto wa mtu.
Ukimtazama Lulu Diva unaona kama era yake imepita hivi. Kwa yule dogo pale kajishikiza.
Sijui kimziki hapana, siwezi kusema mziki, everybody can do music anytime, lakini bwana we.
Ehe.
Na kupitia mitandao ya kijamii sasa, Lulu Diva amemjia juu Nick Mbishi akiandika hivi na nukuu: miaka kibao kwenye game, lakini bado unaishi kwa kuzungumzia maisha ya watu wengine. Wenzako wa kizazi chako wanapanda stejini kusherehekea miaka 30 ya kazi, wewe umeshikilia microphone kutengeneza content kwa mahusiano yangu. Hapo ndipo tofauti ya kuwa legend na kuwa mtu wa zamani inaonekana. Na kuhusu game, tusifanye historia kuwa talenti. Kuna kizazi kikubwa cha mashabiki ambacho ukikiuliza nyimbo zako tatu maarufu kitatafuta Google kwanza. Hebu tulia wewe mzee, cheza unapocheza, pande hii mi sichekeshi. Amemalizia kwa kusema napokea kama unavyokuja, huna sharubu yoyote ya kunishtua, mimi mwenyewe ni ng'ombe.